Karibu mtazamaji wa EATV katika dondoo za michezo siku ya leo, tukupitisha viwanjani kwa yale yaliyojiri kwa asubuhi ya leo, ikiwa ni Jumatatu ya Oktoba 25 mwaka 2021. Mimi ni Dula Kiraka. Tukianzia hapa nyumbani katika Ligi Kuu Tanzania Bara, ambapo klabu ya Geita Gold imetangaza kuachana na kocha wake mkuu Mrundi Etienne Ndayiragije kuanzia Oktoba 23 mwaka 2021 baada ya michezo minne tu ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Na kwa mujibu wa taarifa ya klabu hiyo, uamuzi huo umefikiwa baada ya kocha huyo kushindwa kufikia malengo waliokubaliana. Kwa sasa timu hiyo itakuwa chini ya kocha msaidizi Fred Felix Minziro mpaka pale watakapopata kocha mwingine. Na kwa mara ya kwanza katika historia ya Ligi Kuu Tanzania Bara, mechi kuchezwa usiku nje ya jiji la Dar es Salaam. Jana ulichezwa mchezo kati ya Dodoma Jiji na Tanzania Prisons majira ya saa 2 usiku katika dimba la Jamhuri Dodoma, baada ya kuwekwa taa na Dodoma Jiji kupata ushindi wa goli 2-1. Kwingineko, waliokuwa wawakilishi wa Tanzania katika ligi ya mabingwa barani Afrika, klabu ya Simba wametolewa katika michuano hiyo baada ya kukubali kichapo cha goli 3-1 nyumbani dhidi ya Jwaneng Galaxy ya Botswana. Simba sasa itakwenda kucheza mtoano wa kuwania kufuzu hatua ya makundi katika kombe la shirikisho barani Afrika. Upande mwingine, waliokuwa wawakilishi wengine kimataifa, Azam FC nayo imetolewa katika kombe la shirikisho Afrika baada ya kupoteza kwa bao 1-0 ugenini dhidi ya Pyramids ya nchini Misri, huku Biashara United wao wakisubiri tamko la CAF baada ya kushindwa kabisa kusafiri kwenda Libya kwa ajili ya mchezo wa marudiano dhidi ya Al Ahly Tripoli ambao walipewa ushindi na kufuzu rasmi hatua ya makundi. Na katika ligi kuu nchini Hispania, La Liga Santander, klabu ya Real Madrid walipata ushindi katika El Clasico ya kwanza msimu huu, ikichukua dakika 32 tu kabla ya David Alaba kufunga bao lake la kwanza la El Clasico katika mchezo wake wa kwanza pia wa El Clasico. Kisha Lucas Vazquez akafunga goli la pili na la ushindi kabla ya Sergio Kun Aguero kuingia kutoka bench na kufunga bao la kufutia machozi kwa Barcelona katika mchezo wake wa kwanza wa El Clasico na pia ndio bao lake la kwanza la La Liga. Na kabla kuendelea kukupitisha viwanjani, kwanza tutoe majibu ya swali letu la Ijumaa lililouliza Romelu Lukaku amefunga magoli mangapi tangu ajiunge na klabu ya Chelsea msimu huu? Na jibu lilikuwa ni Lukaku amefunga magoli 4 tu tangu ajiunge na Chelsea, magoli 3 ya ligi kuu ya England na goli 1 katika ligi ya mabingwa barani Ulaya. Na kati waliopatia swali hili ni pamoja na BMTZA, Saif Mbaile na Mu Sharif Malamba. Na sasa tuchangamshe tena akili kwenye quiz yetu ya siku ya leo. Na swali la leo linasema Lionel Messi amefunga magoli mangapi katika Ligue 1 tangu ajiunge na PSG? Unaweza kushiriki kujibu swali hili kwenye posti yetu ya quiz kupitia mtandao wa Facebook wa East Africa TV. Na jibu la swali hili usikose kutazama tena dondoo za michezo kesho kuanzia saa 4 na dakika 50 asubuhi. Sasa tuendelee na dondoo kimataifa. Kocha wa Manchester United Ole Gunnar Solskjaer amekiri kwamba United wako kwenye wakati mgumu kufuatia kipigo cha aibu cha goli 5-0 dhidi ya Liverpool katika dimba la Old Trafford. Sasa Liverpool imekuwa timu ya kwanza kufunga magoli 4 katika kipindi cha kwanza katika dimba la Old Trafford katika historia ya ligi kuu ya England. Na nyota wa Misri Mohamed Salah Ghali ameweka rekodi ya kuwa mchezaji wa kwanza kutoka Afrika aliyefunga magoli mengi zaidi katika ligi ya England akifikisha magoli 107 mbele ya Didier Drogba mwenye magoli 104. Lakini pia Salah aliweka rekodi ya kuwa mchezaji wa kwanza kufunga hat-trick ya ligi kuu ya England katika dimba la Old Trafford kwenye historia ya ligi kuu ya England. Na tumalizie kunako ligi ya kikapu nchini Marekani, NBA. Michezo mitano ilichezwa alfajiri ya leo na kushuhudia Golden State Warriors ikiinyuka Sacramento Kings kwa alama 119 kwa 107, wakati Lakers wakipata ushindi wao wa kwanza wa alama 119 kwa 118, ikiwa tofauti ya alama moja tu dhidi ya Memphis Grizzlies. Huu ni ushindi wa kwanza kwa Lakers kwenye michezo 9 mfululizo, wakifungwa michezo 8 mfululizo ikiwemo 6 ya NBA preseason na miwili ya mwanzo wa NBA msimu huu. Carmelo Anthony ameibuka kuwa nyota wa mchezo kwa kufunga alama 26, akichukua rebound 2 na kutoa assist 1. Na sasa tugeukie katika upande wa touchline ambapo leo mchambuzi wetu anatupa mtazamo wa mchezo wa Manchester United dhidi ya Liverpool Nini kiliwasibu mashetani wekundu mbele ya majogoo wa jiji?
Manchester United wanazika ama wanasafirisha? Hii ni maneno ya mtaani haya. Ilikuwa ni Jumapili yenye mechi kubwa nyingi, dabi za kutosha. Hiyo Manchester United dhidi ya Liverpool ni Northwest dabi. Lakini kulikuwa kuna dabi ya El Clasico, El Clasic, kulikuwa kuna dabi ya De Topa pale Eredivisie, kulikuwa kuna dabi pale ya Copa d'Italia, lakini pia kulikuwa kuna dabi ya Copa de la Sol. Yani zote hizi ni dabi katika siku moja ya Jumapili. Turudi kwenye United dhidi ya Liverpool. Ilikuwa Old Trafford. Salah anapiga hat-trick akiwa Mwafrika pekee aliyewahi kufunga hat-trick katika uwanja wa Old Trafford, lakini ni mchezaji pekee akiwa kwa opposition team aliyewahi kufunga hat-trick katika uwanja wa Old Trafford. Salah anafunga magoli 107 zaidi ya mchezaji yoyote wa Kiafrika katika ligi kuu ya EPL. Kama haitoshi, Klopp anatengeneza ushindi wake wa 200 katika mechi 331. Mechi ilikuwa na vingi vya kutosha, vingi ambavyo vinaonekana kama Liverpool anaweza kuwa on top ya timu yoyote barani Ulaya kwa namna alivyoweza kuperform dhidi ya United.
Basi kwa leo tulokusogezea ni hayo tu. Nifuate Instagram kwa jina la Dula Kiraka. Pia usikose kutazama dondoo hizi za michezo kila siku za Jumatatu hadi Ijumaa kuanzia saa 4 na dakika 50 asubuhi hapa EATV. Pia usiache kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram, YouTube na Twitter kwa jina la East Africa TV.